Na mtazamaji, nitakuwa narejea na makala ya Kilimo Pesa baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kusalia mwaminifu katika Magharibi Jioni. Naam, karibu tena. Katika makala ya Kilimo Pesa leo hii tunaangazia ufugaji wa mbuzi, ambapo ufugaji wa mbuzi umetajwa kuwa mojawapo ya mbinu za kilimo zenye bei nafuu, kwani mbuzi hao wanaweza stahimili hali ya ukame na hata maradhi kwa wingi. Mwanahabari wetu Janet Okumu ametuandalia makala ya Kilimo Pesa, ambapo leo hii anaangazia umuhimu wa ufugaji wa mbuzi.
Wafugaji wa mbuzi wanafadhilisha mnyama huyo kwa kuwa ana gharama ya chini ikilinganishwa na mifugo wengine. Hata hivyo, mfugaji mmoja hapa nchini anasema hutumia muda mfupi mno kwa siku ili kuwahudumia mbuzi hao, akifichua kuwa siri ya ufugaji kwa mifugo wowote wale ni kuhifadhi kiwango chao cha usafi wao wenyewe na katika mazizi yao. Hata hivyo, ili kupata maziwa ya kutosha, mbuzi hao wanafaa chakula bora na sahihi pamoja na kuweka kumbukumbu za uzalishaji. Aidha, mbuzi hao wanastahili chakula kilichokauka kama vile nyasi aina ya hay, unga maalum wa mifugo uliosagwa, kando na lucerne na boma. Vilevile, wataalamu wa masuala ya mifugo wanasisitiza kuwa mfugaji azingatie lishe bora ya mbuzi wanaokamwa na vibuyu wake, yaani watoto, na pia kupendekeza watoto wanyweshwe maziwa ya kutosha siku ya kwanza za kuzaliwa. Zizi la mbuzi nalo latakiwa liundwe namna ambayo litaweza kuwakinga dhidi ya mashambulizi ya wanyama hatari. Janet Okumu, TVmagharibi.